Hemophilia ni ugonjwa wa damu ambayo inashindwa kuganda au kukosa uwezo wa kuganda. Hii ni kutokana na ukosefu wa chembechembe za protini zinazosaidia damu kuganda punde mgonjwa anapopata jeraha linalosababisha mwili wake kupasuka. Tatizo hili ni la kurithi, ambapo ugonjwa hujishikiza kwenye vinasaba vya kike, kimombo vikitambulika X chromosome. Lakini wataalamu wa masuala ya afya wanasema asilimia 30 ya watu wanapata tatizo hilo bila kurithi. Hii ni kutokana na mabadiliko ya vinasaba.
Kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi, anaonyesha dalili tangia akiwa mdogo. Anapozaliwa tu kitovu, anapokatwa kitovu kitatoka damu kwa muda mrefu, au anapoanza kuota meno, jino linapochipua atatoka damu kwa muda mrefu, au anapoanza kutambaa damu itatoka sehemu zile anapotambaa, kwenye magoti na kwenye mikono. Lakini pia kuna wale wenye hemophilia kali ambao hata bila kuumia au hata bila kupata jeraha damu inavuja kwenye joint, kwenye maungio. Kwa hiyo utakuta anavimba magoti, anavimba viwiko, ni kwa sababu damu inavuja ndani kwa ndani na inapelekea huyo mtu kupata.
Kutokana na wagonjwa hawa kutofahamika ndani ya jamii licha ya kuwepo, wengi wamekuwa wakikumbwa na madhara mbalimbali ikiwemo kifo endapo hatopata huduma ya haraka. Wengine hukumbwa na ulemavu wa kudumu.
Wataalamu wa afya wanasema kwamba zipo sababu ambazo huenda zikachangia mgonjwa asipate majibu sahihi au majibu yakaleta utata, ikiwemo matumizi ya dawa za kuyeyusha damu.
Mara nyingi kuna wale ambao wanakuwa tayari wanakunywa dawa kama kwa mfano warfarin, kwa hiyo zile tayari zitakuwa zinaleta majibu tofauti. Kama anatumia dawa pia tunatakiwa pia tunajua, ili wakati tunapima tunakuwa tuna uelewa wa kwamba hii sampuli ya huyu mgonjwa iko katika dawa fulani, anatumia either aspirin, anatumia either warfarin au anatumia heparin, ambazo zita affect majibu yangu.
Barani Afrika, takwimu za wagonjwa wa hemophilia bado ni changamoto. Hata hivyo, takwimu za kidunia zinaonyesha kati ya watu 10,000 mtu mmoja ana tatizo la hemophilia. Hata hivyo, hapa nchini Tanzania inakadiriwa kuwa kati ya watu takribani milioni 60, watu 6,000 wanaumwa tatizo hili.
Kutokana na wagonjwa hawa kutofahamika ndani ya jamii licha ya kuwepo, wengi wamekuwa wakikumbwa na madhara mbalimbali ikiwemo kifo endapo hatopata huduma ya haraka. Wengine hukumbwa na ulemavu wa kudumu.
Mtoto huyu alianza akiwa na miezi kama 6 hivi, alikatika hapa, akawa hafungi. Kila tukienda matibabu damu hazifungi pale. Tukaenda Kabanga Hospital, hospitali ya misheni, ndiko akasema ana shida ya vitamin K. Nilipoingia hospitali Muhimbili nikagundua kwamba kumbe tuko wengi.
Na gharama za dawa ni dola 100,000 kwa mwaka kwa mgonjwa mmoja. Na hizi dawa unakuta dawa moja ni milioni 2, ambayo ni changamoto kwa mgonjwa kama Mtanzania ku afford hizi dawa. Kwa hiyo serikali tunaomba itoe wito na itusaidie tuweze kupata hizi dawa kwa wakati.
Matibabu ya wagonjwa hawa ni kuongezewa chembechembe zinazohitajika, lakini wataalamu wanasema hii haina maana itamaliza kabisa tatizo, bali ni kusaidia mgonjwa kurefusha maisha.
Kwanza hemophilia haiponi, sababu ni ugonjwa uko kwenye vinasaba. Kwa hiyo matibabu yake ni kumuongezea zile factors, factor namba 8 na factor namba 9 ambazo amezaliwa akiwa hana. Kwa hiyo unapomuongezea zile factors zinapelekea hiyo damu inakata na anaweza akawa kawaida, au hata kuuliziwa kama kuna ndugu yake ana historia ya kubleed.
Wito wa wataalamu ni kila mmoja kujichunguza afya yake, kwani asilimia zaidi ya 90 ya wagonjwa wa hemophilia hawafahamu kama wana tatizo hilo kutokana na kutofanya uchunguzi.